Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vya fiqh ya saum au sheria za ibada ya saum. Katika kipindi kilichopita tulisimama katika kipengele cha fadhila za ibada ya saum, na kawa tunaelezea namna gani ibada ya saumu ilivyokusanya aina zote tatu za subira zilizotajwa katika Uislamu. Tukasema kwamba kuna subira ya kuvumilia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugumu, kuuvumilia ule ugumu wa kumtii Allah na ukawa unamtii hata kama kimaumbile unahisi kwamba hili jambo ni gumu. Kuswali, ndugu zangu, kuswali ni kitu kigumu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, swala ni kubwa sana isipokuwa kwa watu wanaonyenyekea, wanaomnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe uka kuvumilia kule kwa kufanya taa ndani ya saumu inapatikana kitendo cha wewe kuvumilia ukamtii Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutenda taa mbalimbali. Hii tayari subira hii ya taa inaingia ndani ya ibada ya saumu. Hata saumu yenyewe pia kuitekeleza inahitaji subira vile vile. Lakini pia kuna subira ya kuacha maasi. Unasema kwamba maasi kidhahiri yake ni mambo ambayo yamepakwa pakwa vitu vitamu, kila mmoja anatamani, lakini Muislamu unajizuia kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaviacha vitu vile. Subira namna hii ndani ya saumu vile vile ipo. Ndani ya saumu kuna mambo mbalimbali tumekatazwa, mengine ni ya halali kabisa, lakini tumekatazwa kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unavumilia, unakuweza kuyaacha yale mambo kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna kuvumilia kadari ya Allah katika mambo mbalimbali ambayo ni magumu. Kuna swala la uchokozi, mtu anaweza akakuchokoza akakuudhi ukawa umekasirika, lakini ndani ya saumu mtu akikuudhi inabidi ujizuie, useme inni saim, kama maelekezo ya Mtume yanavyozungumza. Hapa subira ya kuvumilia magumu ya maisha pia inapatikana ndani ya ibada ya saumu. Kwa hiyo hiki pia ni kipengele kinachoonyesha fadhila na ubora mkubwa wa ibada ya saumu. Lakini pia saumu itamuombea yule aliyeifunga siku ya Kiyama. Saumu ni katika vitu ambavyo vitapewa nafasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaombea watu siku ya Kiyama. Aombewe mtu ambaye pengine alikuwa amali zake nyingine zinamfanya aende motoni, lakini saumu itasimama kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni kipengele pia kinaonyesha fadhila za ibada ya saumu. Lakini pia wanasema kwamba saumu ni moja katika amali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mtekelezaji wa ibada hii kumsamehe madhambi na malipo makubwa. Tunafahamu kwamba kuna hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba mtu atakayefunga Ramadhani akiwa ameifanya hivyo kwa imani ya kwamba hili jambo linatoka kwa Mwenyezi Mungu na yana wajibu wa kulitekeleza, lakini pia akawa analifanya kwa kutarajia malipo yaliyoahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hii ya saumu, basi Mtume anasema mtu huyu atakayefunga saumu kwa sifa hii atasamehewa madhambi yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo saumu ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi. Hicho nacho ni kipengele kinachoonyesha ubora na fadhila ya ibada ya saumu. Lakini pia saumu ni kafara lidhunubi wal khataya.
Saumu inafuta madhambi. Hiyo hadithi tuliyoitaja inaonyesha kwamba saumu inafuta madhambi, lakini pia ziko hadithi nyingine chungu nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja yale mambo yanayofuta madhambi, yale madhambi yale madogo madogo, anasema kwamba swala tano, kutoka swala mpaka swala, swala moja mpaka swala nyingine, inafuta madhambi yaliyo katikati yake yanafutwa. Yani ukiswali ya dhuhuri unafuta madhambi yaliyotokea kuanzia baada ya swalatu subhi mpaka dhuhuri. Ukija ukiswali la asri unafuta yaliyotokea hapa kuanzia dhuhuri mpaka alasiri, hivyo mpaka kwenda mpaka Mtume akaja akaitaja na saumu nayo. Vile vile saumu inafuta madhambi yaliyo kati ya saumu iliyopita na saumu hii. Kwa hiyo saumu moja katika kazi yake inayoonyesha fadhila na ubora wake ni kwamba inafuta madhambi madogo madogo yanayomtokea Muislamu hata kama hatakuwa hakujifahamu. As-sawmu junna wa hisnun minan nar. Kipengele kingine kinachoonyesha ubora na fadhila ya saumu ni kwamba saumu ni kinga na ni ngome inayomlinda mtu asiingie motoni. Haya maneno yapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahimiza vijana waoe, asiyeoa basi afunge, asiyekuwa na uwezo wa kuoa afunge. Basi akaja akaeleza sababu, akasema li'annahu lahu wija, kwa sababu saumu kwa huyo mtu kwake ni kinga, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saumu ni kinga ya hapa duniani, inakulinda wewe kuingia katika masia, lakini pia saumu ni kinga inakulinda wewe kwenda kutumbukia katika moto wa Jahannam. Hiki ni kipengele muhimu sana kinachoonyesha fadhila za ibada ya saumu. Kufunga sana, kuzidisha kufunga ni moja katika sababu za kuingia peponi. Tunafahamu kwamba kuna hadithi inatuonyesha kwamba katika milango ya peponi kuna mlango mmoja ni special kwa ajili ya watu waliofunga. Hapa watu waliofunga, unajua kufunga watu wanazidiana. Kuna mtu anafunga Ramadhani tu mpaka Ramadhani, huyu atapata fadhila za kufunga Ramadhani. Lakini kuna wale watu ambao wanafikia daraja wanaitwa kwamba ni sawamun. Hawa ni watu wa saumu, yani kila unapomkuta yeye yuko katika saumu. Jumapili, Jumatatu ana saumu, Alhamis ana saumu, Arafa yuko kwenye saumu, sijui Taswani ana saumu, sijui na nyingine. Wengine wanafunga saumu ya Daudi, anafunga leo kesho anafungua, anafunga leo kesho anafungua. Hawa watu hawa ambao wana ikthar, Mtume amewatangazia kwamba wataitwa waingie peponi katika mlango huo, mlango wa Rayyan. Kwa sababu kwa hiyo kuongeza, kuzidisha kufunga ni moja katika sababu zinazompa mtu uhakika wa kuingia peponi. Lakini katika mambo yanaonyesha ubora na fadhila ya saumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutangazia kwamba harufu ya mdomo ambayo inatoka kwenye kinywa cha mmoja wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harufu hiyo inapendeza sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski au manukato yote ambayo unayaona wewe sasa hivi ni yananukia sana. Unaona, hii hadithi inatuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu anayefunga kila kitu chake. Kwa sababu wewe fikiria, mpaka Mtume kaja kuitaja harufu ya mdomo ambayo ni harufu mbaya kawaida kwa mtu aliyefunga. Wanasema wataalamu kwamba mtu anapoacha kula kwa muda mrefu, ule mfuko wa chakula unakuwa wazi, unapumua. Ukipumua ile harufu inayotoka kule ndani inakuja kudhihiri kwenye mdomo. Kwa hiyo lazima mtu aliyefunga, kuna wakati hata akijitahidi vipi, kuna wakati lazima harufu itatoka. Sasa hata hii harufu hii ambayo kwa kawaida wanadamu wakisikia wanasikia vibaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kuliko harufu ya miski.
Kuonyesha kwamba namna gani mtu anayefunga anavyopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka harufu yake mbaya pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Hivi ni vipengele kama vinane hivi vinavyoonyesha ubora na fadhila ya ibada ya saum, na vipengele viko vingi kwa sababu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mengi, na saumu imeelezwa fadhila zake ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya kuletwa ibada ya saumu. Neno hikma ni neno ambalo sasa hivi limetawala kwenye vichwa vya watu na midomo ya watu. Utamkuta mtu anaambiwa jambo fulani, uliza nini hikma yake hiyo? Yaani kila jambo mtu unaloambiwa liwe la kisheria au jingine, unataka kujua hikma yake. Hapa hikma yake ni nini? Kwa hiyo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria zote za Allah ndani yake kuna hikma, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifika kwa sifa ya hikma, ya hakim. Allah ni hakim. Sasa hakuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya au ameliamrisha lifanywe alafu likawa halina hikma ndani yake. Lazima hikma zipo. Lakini kuna tatizo la kuzigundua hizo hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hikma ambazo zimetajwa moja kwa moja ndani ya Qur'ani, ndani ya mafundisho ya Mtume. Mtume ametaja hikma ya ibada fulani. Allah kwenye Qur'ani ametaja hikma ya ibada fulani au ya jambo fulani. Kuna sehemu nyingine hazikutajwa. Kwa hiyo hizi ambazo hazikutajwa ni uwanja ambao Waislamu kwa fani zao na taaluma zao wanaogelea katika kutafuta hikma ya sheria fulani katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako ambao wanapatia, wako ambao wanakosea, kama ilivyo kawaida mambo ya kujitahidi. Mambo yote ya kielimu ambayo yamejengeka katika msingi wa ijtihadi, kuna kupatia na kukosea. Sasa basi, wanachuoni wamekuwa na mtazamo kidogo katika jambo hili la hikma. Kwanza haitakiwi Muislamu haitakiwi kwamba ibada yoyote anayotaka kufanya haifanyi mpaka apate hikma yake. Hiyo hairuhusiwi. Bali Muislamu unatakiwa kwanza kutii amri na maelekezo ya Allah na mtume wake, halafu baadaye tafuta hikma ya maagizo hayo. Lakini tayari umeshayapokea, umeshayakubali, unayatekeleza, halafu unatafuta hikma. Hili ndilo linaloruhusiwa. Lakini kusema kwamba tutafanyaje ibada tujue hikma yake, hii itakuwa unaingia kwenye mstari mbaya. Hii ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili, mlango wa hikma tusiufungue kwa mapana yake, ikawa watu wanazungumza tu jambo ile, hikma Mwenyezi Mungu hapo ni kadha kadha, hikma hapo Mwenyezi Mungu hikma yake ni kadha kadha. Jambo la ijtihadi linatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu unaweza ukasema hikma ya Allah hapa ni hii, kesho ukagundua sivyo ulivyosema. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa na tarayuth, yani uwe tuende pole pole, tuende taratibu kwa umakini wa hali ya juu sana. Na itutoshe kwa sisi ambao elimu zetu ni ndogo, basi tutosheke na zile ijtihadi za wanawachuoni wakubwa ambao wamejaribu kutuelezea hikma, au watu wa fani fulani ambao wanaweza kugundua hikma katika baadhi ya sheria na ibada kulingana na tabia ya fani zao. Kwa hiyo hapa kipengele hiki tunazungumzia hikma za kuletwa ibada ya saum. Saum, kipengele cha kwanza kinachoonyesha hikma ya ibada ya saum ni kwamba saumu ni njia au ni sababu ya kutufikisha sisi katika swala la uchamungu. Hikma hii ni hikma ya uhakika kwa 100% kwa sababu imetajwa ndani ya Qur'ani, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia daraja ya uchamungu. Kwa hiyo hikma ya kwanza ya kuletwa ibada ya saum ni ili sisi tuweze kufika katika daraja ya uchamungu. Hiyo ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili au kipengele cha pili kinachoonyesha hikma ya ibada ya saumu ni ish'aru saimi bi ni'mati llahi ta'ala alayhi, ni kumuonyesha au kumfahamisha mtu anayefunga thamani ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa nayo. Neema ziko nyingi na kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa lundo la neema, lakini ziko neema nyingine wale wamepewa, wale wamenyimwa kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu anaweza akawa na neema lakini asijue maana yake, asijue thamani yake. Kwa mfano, neema ya kushiba, neema ya mtu kuwa na chakula cha kutosha nyumbani kwake akawa hajui njaa. Hii ni neema kubwa sana ambayo watu wengi hawaijui. Sasa mtu unapoingia katika ibada ya kufunga, kwa mfano tukichukulia neema hiyo ya kushiba, unapoingia katika ibada ya kufunga, unapohisi ile njaa, pale ndipo utakapoijua thamani ya wewe kuwa na chakula kila siku, unakula unashiba, hauwi na njaa, ndipo utakapoijua thamani yake. Hivi hivi tu unakula na kushiba, unakula na kushiba, huwezi kujua thamani yake kwa sababu unaona ni kitu cha kawaida, wala akili yako haiji kwamba kuna watu hawali. Kwa thamani ya neema Mwenyezi Mungu hapa inakuwa kwako ni ndogo sana, au wala unaweza usione. Lakini ukakuta umepigwa na njaa kisawasawa, jua kali, umeshikwa na kiu, umeshikwa na njaa, ndio utajua la, kumbe mimi nina neema, kumbe ile kula na kushiba mimi kila siku, kumbe ni neema kubwa sana. Na ndio utakumbuka kwamba kuna watu wanapata tabu. Hapo ndipo inapokuja kipengele cha tatu cha hikma ya ibada ya saumu, ni kumzoesha Muislamu, kuuzoesha moyo wake uwe na huruma na kuweza kuwafanyia ihsani watu wasiokuwa na uwezo. Katika ibada ya saumu, moja katika hikma zake ni kuilea nafsi ya Muislamu ikawa na huruma, ikawa na ihsani kwa watu wengine. Vipi? Mtu anapofunga, ukiangalia kipengele tulichokipita, mtu anapofunga anaiona ile neema ya Allah juu ya swala zima la chakula na kushiba, lakini zaidi akienda zaidi anapata kwamba kumbe watu ambao hawana chakula cha kutosha wanapata tabu. Sasa hapa nafsi yako inalelewa ili kujua dhiki ya watu wengine, na utakapojua dhiki ya watu wengine, hapo inaanza ile huruma sasa ya kuweza kuona kumbe hawa watu wanafaa kusaidiwa. Moja katika hikma ya saum ni kuwafanya Waislamu wafikie katika daraja hii ya kiakhlaq, ya kitabia, tabia ya kuwaonea huruma wenzao, tabia ya kuwafanyia ihsani wenzao. Hii ni moja katika hikma ya ibada ya saum. Lakini pia ibada ya saum inamfundisha mtu, inailea nafsi ya mtu iwe na uwezo wa kuchukua maamuzi na kuvumilia mambo magumu. Kwa mfano, Muislamu amepata mtihani wa kufanya baadhi ya mambo ambayo hayaruhusiwi katika sheria. Muislamu anavuta sigara mathalan, yako mengi lakini tuseme kuvuta sigara. Lakini Muislamu huyu anaipenda dini yake, anampenda Mola wake, lakini hili ni tatizo tu analo. Ikafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa lazima mimi nifunge, mimi Muislamu bwana, nitakuwaje bila kufunga? Muislamu huyu kwa sababu ya kumuogopa Mola wake na kumpenda Mola wake na kutaka kumridhisha Mola wake, anaamua kufunga. Akifunga anafanyaje? Anaacha sigara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapa saumu inailea nafsi ya huyu mtu ili iweze kuwa na nguvu ya kuchukua maamuzi na kuvumilia mambo magumu. Kwa sababu umeweza kuamua kuiacha sigara kuanzia asubuhi mpaka jioni, uwezo huu ukiutumia vizuri utaweza kuiacha sigara moja kwa moja. Na saumu inatulea hivyo na tunaweza, lakini matatizo yanarudi kwetu, tunakuwa wepesi mbele ya shaitani Tunakuwa wepesi mbele ya nafsi zetu zinazoamrisha maovu. Utakuta mtu anafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12, anaanza saa 11 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni au saa 1 katika baadhi ya maeneo, hajavuta sigara na shughuli zake anafanya, wala hana matatizo. Kama dukani kwake anauza, wala hasikii kichwa kumuuma wala nini. Kama yuko ofisini kwake huko anafanya shughuli zake, wala hasikii kuumwa na kichwa wala hafanyi chochote. Lakini akisikia tu adhana, akishapata tende zake mbili tatu, tayari anatafuta sigara. Sasa huku ni kujiachia. Lau Muislamu angeamua kwa maamuzi yale yale aliyoyafanya asubuhi, angeweza, sababu nafsi yake tayari ishaanza kupata uwezo wa kuweza kuacha. Kwa sababu kama wewe ulikuwa unavuta kila baada ya dakika 10 unavuta sigara, wewe umekaa masaa 12 bila kuvuta sigara, sasa tatizo liko wapi? Maanake tayari nafsi yako imeshakuwa na nguvu. Lakini pia katika saumu, moja katika hikima zake kuna swala la kumshinda shaitani. Vinaungana vipengele hivi. Shaitani huwa anawashawishi wanadamu kufanya maasi, na watu wanajikuta wanaingia, wanafuata ushauri wa shaitani, wanaingia katika maasi. Lakini ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kile kipindi kile cha masaa kadhaa, shaitani hata amjie vipi mtu, mtu hakubali. Kunywa maji, sinywe maji. Vuta sigara, sivuti sigara. Bana, mke wako huyo hapo. Yaani vile vitu ambavyo vingine ni vya halali tena vitamu kwako, unavumilia, unapambana, huvifanyi katika kipindi kile. Hapa tayari unapata uwezo wa kupambana na kumshinda shaitani, kwa sababu shaitani atakuja baada ya Ramadhani, atakwambia pombe, twende turudi twenzetu klabu. Kama uliweza kuacha juisi ya mananasi safi kabisa, imetengenezwa na mkeo, imewekwa kwenye friji, iko baridi na una kiu, lakini ukasema siinywi hii mpaka saa 12:30, ukaweza kupambana na hicho kitu. Unashindwaje na shaitani akuambie twende tukanywe bia? Ndugu yangu Muislamu, tuwe makini. Yani hizi hikma tuwe tunazifanyia kazi kweli, yani isiwe tunazitaja tu. Saumu inautakasa mwili wa mwanadamu kutokana na vitu vichafu viovu vilivyomo ndani ya mwili, na inaufanya mwili wa mwanadamu kuwa na afya njema. Moja katika hikma. Na hii hikma hii madaktari ndio wanaweza kuizungumza kwa ufasaha sana, lakini sisi tunasema tu madaktari wanathibitisha kwamba saumu inasaidia sana katika kupambana na magonjwa mengi sana katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu moja katika vitu vinavyosababisha miili yetu inakuwa na magonjwa mengi ni sumu za vyakula na vitu mbalimbali tunavyokula, tunavyovitumia ambavyo zinakaa ndani ya mwili. Sasa kitendo cha kuwa unafunga, unakaa siku nzima bila kula, maana yake mwili wenyewe unajifanyia usafi huko ndani. Mwili haupati nafasi ya kufanya usafi huu endapo kila siku unaongeza tu, unaongeza tu, unaongeza mananasi, maembe, machungwa, manini, unaingiza tu mafuta nini. Sasa mwili unazidiwa, lakini unapofunga unaupa mwili nafasi. Madaktari watakieleza kipengele hiki kwa ufasaha zaidi. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hivi haya mambo haya hebu tujaribu kuyatumia, kuyaangalia kwa umakini. Kila tunapofunga saumu yetu iwe na tafakuri, iwe na thamani, iwe na matokeo, kwa kuviangalia vitu kama hivi na kuvifanyia kazi. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tuonane katika kipindi kingine kijacho. Bado tunaendelea katika kuelezea saumu ili tuifunge saumu katika hali inayotakiwa. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.